Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Hautashare utukufu wako na mwanadamu, bali utabaki kwetu Mungu. Pokea sifa na utukufu kwa uimbaji uliopita mahali hapa, kwa kila neno limepita kwa wakati huu. Bwana Mfalme umetenda. Nasema hakika wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Wakati huu nami nimesimama Bwana, unitumie kama chombo, waondoe yaliyo yangu Bwana, ukaweke yaliyo yako Bwana. Nikuwe tu mfereji wa kutoa maji utakayoachilia katika mioyo ya watoto wako, maana najua kuna watu wamevunjika moyo, kuna watu wamefika mwisho, lakini kwa neno lako Bwana Mungu wa Israeli unao urejesho katika maisha yao. Sifa na utukufu zako mwanzo na mwisho, ukazidi kutenda na kuonekana. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Mtu aseme amen.
Amen.
Tafuta mahali pazuri upate kuketi. Tafuta mahali pazuri. Naamini ya kwamba kila mtu amechukua nafasi nzuri ya kuketi. Nahitaji utulivu, nahitaji utulivu mzuri. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, nahitaji tutuinue mikono yetu juu, tumpatie Bwana makofi mazuri na useme, unapopiga makofi utapiga shangwe na nderemo, na useme utukufu na sifa zimrudie aliye juu. Sema amen.
Amen.
Maana hakuna mtu yeyote atakayejichukulia utukufu wa Mungu. Inua mikono yako juu. Mpaka kwa wale walio nje wote, nataka tuwe katika church moja. Mtu ambaye anaruhusu kutembea peke yake, wewe unacheza na huduma iliyo ndani mwako, my friend. Hiyo huduma unacheza nayo. Inua mikono yako juu. Uko tayari? Peliton, uko wapi? Uko hivi. Inua mikono yako juu. Nitahesabu moja, mbili, tatu. Nataka nisikie shangwe na nderemo, alafu nisikie mtu akisema kwamba sifa na utukufu zimrudie Bwana wetu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Moja, mbili, tatu, piga shangwe. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Naye Mungu anayeweza, asiyeweza kulinganishwa na chochote. Kibodi ipunguzwe juu chini kwa chini, iko juu sana, punguza tu chini, kwa chini kwa chini. Sema amen. Wewe nimesikia kubarikiwa. Ingelikuwa ni mimi mwenyewe ningesema jamani, twende nyumbani. Sema amen.
Amen.
Lakini kwa sababu ya wanadamu wanajua kuna kitu kingine kinakuja. Sasa ukikatiza utakuwa umeumiza mtu. Sema amen.
Amen.
Ukifanya kitu kwa umoja na kwa kushirikiana, Mungu huwa ako kati ya kile kitu. Nataka niongee kitu mchana wa leo ama saa haya, kichwa cha ujumbe, kizuizi cha mema yako, kile kinazuia usiweze kuona furaha ya moyo wako, na sio kila kilicho mbaya, ni kile uko nacho karibu kinaweza sababisha, kama hautaangalia vizuri, maisha yako yakawa katika hatarini. Lakini hainuliwe Bwana wa mabwana, maana kuna mtu mmoja ananitia moyo, licha ya kwamba alikuwa amedharauliwa, lakini Mungu alikuwa amemkisha mchagua. Mtu ambaye aliko ndani ya vita anapitia mambo mazito. Kuna kitu ndani mwako ambacho Mungu amekiweka ambacho wanadamu hawawezi kukiona. Kuna majaribu mbele yako, kuna milango iliyosimama mbele yako, kuna watu wanaona vile vile unavyokwenda, wanaonekana kukwasa maisha yako. Milango ni aina gani naongelea? Milango ni kwamba wakati mtu amesoma anahitaji kwenda.
Soma barikiwe. Lakini wakati nyuma ya kwao bado walifikia, wanafika kwa ule mlango na wanakomea mahali pale. Hicho ni kizuizi cha mema ya maisha yako. Unapotamani kufanya vizuri, unajikuta unafika mahali unakosa kwenda. Mwangalie mtu yule karibu, mwambie usiwe kizuizi kwa mema yako. Maana wengi wanaokuwa vizuizi ni wale waliokaa nao, ni wale waliozaliwa nao, ni wale wanaokaa nao katika ploti yako, ni wanakuwa vizuizi vya milango, maisha yako haiwezi kusonga. Lakini nimekuja kukwambia licha kwamba Mungu amekuita, hata wakikuzuia hautatulia mahali pale, utainuka kwa jina la Yesu. Sema amen. Hata kama walitangulia mbele yako wakaongea wakasema tumemaliza, hakuna mtu wa Mungu anayemaliza na wanadamu, japokuwa wanapewa kipindi ya kutesa maisha yako, lakini Mungu lazima afikishe ujumbe wake. Maana yake kwamba kubeba maono hakufanyi wewe unafikiria, lazima habari ya Bwana itemeleke iliyopasa kutemeleka. Wewe ni mbeba maono, haujatimiza kile Bwana anataka, lazima kitatimilika. Utasema haleluya, sema amen. Watu wanaokana wamekujua mpaka mavazi unaovaa, wanajua mpaka kazi yako unaifanya. Wakati unawaambia maneno mazuri ya Mungu hawawezi kukubaliana na wewe. Kuna mtu mmoja jina lake Yusufu, wakati alipozaliwa kwa nyumba ya baba yake, yeye alikuwa amekuwa kama last born, lakini Mungu alikuwa anaotoa ndoto juu yake akimwonyesha umbali ule atakwenda, lakini kwa sababu ndugu zake hawakuenda umbali wa kubarikiwa, walikuwa kama vizuizi maishani mwake. Wakati anabeba ndoto zake, maandiko yanasema wanakataa, wanamwambia maneno haya haiwezekani. Ya kumbe Mungu akiongea anaongea kwa mafumbo, lakini yale mafumbo yatakuja kufumbuka siku moja. Ukizingatia kuangalia mbele, iko siku yako itatimia. Sema haleluya. Haijalishi una chochote, haijalishi utapewa chochote mtu, lakini wakati utakapofika. Yusufu alipokuwa ametulia akiwa amelala, waliosema akaona yuko shambani, watu walikosa kuelewa, wanasema alikuwa analima na mikanda yao yote ikasimama, ya Yusufu ikakaa katikati, ikaanza kuinama mbele ya mkanda wa Yusufu. Ninaongea na mtu nyumbani mwa Bwana leo, ilicho kwamba kuna mambo yanapitia, lakini kuna sababu ya Mungu kwa mambo hayo. Ni maana upate kujua walio wabaya wako na upate kujua walio wazuri juu yako. Maana Yusufu alichukiwa na nyumba yao, watu wa kwao walimkataa, wakazuia mema yake, wakasema hautaenda, wakasema hautasonga. Inaweza kawa ni mumeo ameonekana mlango kwa maisha yako, inaweza kawa ni mke wako, inaweza kawa ni watoto wako, inaweza kawa na wadogo zako na wadada zako, hata mama yako wala baba yako anaweza kawa kizuizi katika maisha yako, lakini kama ni Mungu amekuita, kama ni Mungu ameongea juu yako, hawataweza kupigana na wewe. Iko siku inafika, itaonekana kama umeshindwa, kumbe Mungu anakupandisha ngazi kutolea mali wamekuzoea. Utasema nitashinda vita. Haleluya! Hautalemewa vile wanaofikiria. Maana Yusufu hakulemewa. Mungu alifanya mpango ya kumfikishia kwa wema jaribu ya kumsukuma ili kula nakoenda utafika ukiwa na amani. Unajua Mungu anaweza mambo ukosane wale watu na kana wao wakuone kama kikwazo, wasema utapata shamba, na kumbe mashamba yanakuja. Usishike wanakupigana wao. Yusufu alishindwa, akasema nitafanyaje? Lakini maandiko yanasema wakati alipokuwa anapelekea ndugu zake chakula, wakamwona kwa mbali anakuja, wakamwambia, akaota ndoto kanakuja. Kama kuna mtu nyumba hii ulipewa jina na watu, usichukulie la kawaida, liko na maana yake. Maana inaweza kuwa wanakuchukia, inaweza.
Kawa wanakuimbia wimbo mbaya, wakasema, tazama, kaota ndoto kanakuja. Hawakujua yule aliye katika ndoto atainua nyumba yao. Yusufu alipofika, wakapanga sheria, wakasema tutamuua. Lakini alipofika, maandiko ya jambo inasema, wakaambiana, tusimuue, tumutupe katika birika. Wakatupa kwa shimo. Walipoona wana wa Ishmaeli, ndio nikakwambia, yule mtu anaonekana ni mbaya, itaonekana kana kama umekufa kwake, na kumbe baraka zako ziko ndani ya ule mtu. Atakupeleka mahali baraka zako ziko, hata kama wakati wako umeisha, masaa ya Mungu bado, wakati wa Mungu bado.
Hallelujah. Yes.
Kwa mwanadamu yameisha, lakini kwa Mungu bado.
Yes. Amen.
Anasema mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu wako.
Hallelujah.
Geukia mtu mpe high five, mwambie Mungu ana sababu na maisha yako. Haleluya. Ongea na mtu uliye karibu, mwambie hapo ulikofika Mungu atakuokoa. Sema amen. Wakati Yusufu alipofika mwisho, maandiko yanasema ya kwamba walipomweka katika shimo, wana wa Ishmaeli wakapita, walikuwa wananunua watu, walikuwa wananunua mifuko, wakaona wanakuja Rubeni, wakaambia na tusimuue huyu mtu, damu yake itakuwa juu yetu.
Amen. Yes. Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Watageukana wenyewe, lakini wamepanga kufanya, hawatakiweza kufanya juu yako.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Wakawaambia na damu ya huyu jamaa isije ikawa juu yetu, wacha tumuuze kwa watu pewa pesa, tutafute kondoo mmoja tumchinje, tumupake ile damu yake katika hiyo kanzu, na tumpelekee baba, tumwambie mwanao mpendaye amekwisha.
Yes. Amen. Yes. Hallelujah.
Hiyo ndivyo wanakufanyanga hata wewe. Wanasema yule unampenda Dorikasi, Dorikasi aliingia kwa Illuminati Mombasa, yule mambo yake yanaisha. Hawajui kama wanakutengenezea jina. Unajua wakati unaongea kitu kibaya, watu wanataka kukuona fulani nani, ni nani anaongelewa ni mbaya, na kumbe wanakusogeshea watu pamoja na wewe.
Amen.
Wakati wanapanga mabaya juu yako. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka siku niliyoumia macho tukiwa katika kurusani, sitasahau hiyo siku.
Yes.
Ni kumbe kweli kunaye Mungu aliye hai.
Yes.
Kama naona na macho yangu yote, kwanza niliyoumia ni kama nilitengenezwa, ninaona kile kuliko na lingine. Kumbe kulikuwa na Mungu ana sababu. Haleluya.
Amen.
Wakati nilipoumia macho katika kurusani,
Amen.
mwambie mwenda kwa sababu kuna Mungu. Kuna Mungu, kuna Mungu kweli, kuna Mungu wa kweli. Haleluya. Kuna Mungu anafanya kazi.
Yes.
Wakati nilipoumia, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, mwezi wa sasa Jerusalem,
Yes.
ile pesa iliyokuwa nafunga nayo madhabahu,
Yes.
nikashika tesa vizuri, nikaingiza kwa ile shimo ili ifute damu. Kumbe nataka kufuta jicho langu, nikaingiza, nikavuta, nikatoka bila kamba, pesa ikaingia kwa macho yangu. Ile kitu ilikata macho yangu mpaka nikasema kweli imeisha.
Yes.
Ninayo jambo moja niliongea ikiwa jambo mazuri, nikamwambia Mungu, mimi sikuwa naiba,
Yes.
sikupatikana mahali pabaya, nilikuwa nafanya kazi yangu.
Yes.
Nikasema, unasema ulituma wanafunzi wakafufue watu. Mungu, hakika kama utaniponya maisha yangu kuanzia leo, Baba, nitaishi
Hallelujah. Amen.
nitaishi vibaya. Niliongea Maana wakati huo nilikuwa na watesi, walikuwa wamenizunguka, wengine hata wamenibeba.
Amen.
Pesa iliponikata, nikakimbia kwa daktari mmoja hapa, akanipaka dawa first aid, jicho alione. Nimeweka mkono hapa, kumebaki shimo, hii kitu yote imeenda. Nikifanya hivi nakuta hakuna chochote, nikifanya mkono hivi. Nakumbuka siku hiyo, huyu mama alikuwa na soko mahali, mama mboga, nikampita kwa vile anapenda kucheka, akaanza kucheka, baba, jicho lina kitu gani? Lakini yale nasikia Mungu ndiye anajua. Nikaingia kwa yule mama, akafungua, akanipaka dawa, akaniambia jicho liko sawa. Lakini nikatoka nje nikakuta haliendi. Na niko uwanjani peke yangu, wazee wameniacha, wavijana wameniacha, wamama wako shughuli zao, pasta peke yangu kwa uwanja.
Yes. Yes.
Nilianguka chini, nikakaa chini. Watu wa maboda waliniangalia, wanasema, "Pasta ana shida gani?" Nikakaa. Lakini vile Mungu alisaidia, sikupiga nduru. Nilinyamaza, nikafanya, "Ai, Mungu, ai, Mungu, ai." Hivyo nilifanya peke yangu. Nikafanya tu mkono namna hii kwa watu wa maboda. Hii pia imekataa kuona. Na machozi yanatiririka tu. Naongea kuhusu vizuizi vinaofanya maisha yako yasonge mbele.
Yes.
Lakini kupitia kwa vile vizuizi, ukisimama imara, kuna kufanikiwa na kwenda.
Amen.
Nilipofanya mkono hivi, aliyekuja ni shemeji yangu aliyeoa mtoto wangu mdogo. Na akaniuliza, "Shemeji, nini?" Nilimwambia tu nipeleke Jambo. Nilipofika Jambo, watu wa Jambo wakaniangalia. Akaniambia, "My friend, hii jicho limeenda. Nitakupa first aid, ukaende Makadara." Nikatoka nikaenda Makadara. Akinajiuliza maswali. Nauliza Mungu, why nikaumia hapa?
Amen.
Nikachukua pikipiki, nikaenda Makadara. Kuna watu kadhaa niliwapigia simu. Kwa watu watatu, mmoja ndiye alikuja.
Yes.
Nimekaa kwa laini kutoka hapa, naenda mpaka kwenye nyumba kule Komolo. Hakuna mtu anakupisha. Uchungu nausikia. Na ujue hii kitu ya ndani imekatika katikati. Hiyo unaona white hii imekatika kabisa. Ile kitu iliingia ndani, haikukata huku wala huku. Iliingia ndani ikakata ile ndani, ile kitu ikapasuka. Na mimi sijui. Mpendwa, ukiniona ninahubiri, hata nalia machozi, wachana na mimi. Wewe baki na suti yako, baki na lipstick yako, baki na sijui na nini zako, lakini wacha mimi nimtafute Mungu.
Amen. Yes.
Mahali Mungu alinitoa, anayejua.
Amen.
Hata shetani anajua. Haleluya. Kufika Makadara, wakaniambia ili ling'olewe sasa hivi. Kwa kitu imefika saa 7:30, wakaniambia hili ling'olewe, maana haliwezi kulala ndani. Nikajua, nikamwambia Mungu, injili sihubiri na jicho moja. Nitaambiaje watu? Bwana anaweza na jicho moja. Hii, hakuna. Nikalazwa kwa machela. Mzungu akaja wakakoroga kizungu na jamaa mmoja kofia cha walai. Wakaambiana, "Huyu ndani, tutoe hii ndio tutajifundishia." Hawajui kama wanaongea na Mesia. Ashukuriwe Bwana wa mabwana.
Yes.
Hata kama manasi ni wabaya, si wabaya wote.
Yes. Amen.
Kuna wale wanamjua Mungu pale ndani.
Yes.
Nilikuwa nimevaa ibada yangu ya siku. Nilikuwa nimevaa. Yule mama akaona nimelala kwa machela, ile kitu imening'inia. Akaja akaangalia.
Yes.
Pastor Peter Mutanda. Haina hapa. Secretary. Senior pastor. Shekemu. Akaniuliza, "Wewe ni pastor?"
Nafanya natangaza madhabahu ya crusade leo jioni hubiri na nihubiri Jumamosi na Jumapili. Lakini imekuwa hivyo, akaniambia usikubali kuingia operation.
Amen.
Yule mama aliokoa, Mungu alimtumia. Hata kama kuna vizuizi, kutaletwa mtu atakuokoa. Sema amen. Na mama akaniambia kataa. Hata kama ni kufanya operation, tafuta hospitali ya nje.
Amen.
Enda hata uuze shamba, lakini usifanyiwe hapa. Hapa ukiingia hautoki mzima, utakufa. Hicho ni kitu mama aliniambia.
Amen.
Sasa ndio usiku kusema nimekuambia mimi. Unyamaze kimya na akaingia mlangoni hapa na akaenda. Dakika 3 wamefika na makasi vitu wamebebana. Watu wanakufa kwa ngoja. Ni wamenifunga hapa.
Amen.
Hapa. Siwezi nikamwambia ngoja, ngoja. Karibu na shida gani? Nikamwambia ngoja.
Yes.
Ngoja. Kuna shida kama nifungueni kwanza. Nani akufe? Wewe unacheza kufa wewe. Hata wale wanasema nataka kufa, unaongea tu. Kufa ni kuchungu, my friend.
Amen.
Sio leo unasema hata nikufe niende nipumzike. Pumzika kwa raha. Hakuna. Nikamwambia nifungue. Mfungu akaenda nikamwambia my friend, nifungueni.
Amen.
Akasema fungua. Wakafungua ile mpaka. Pa, pa, pa. Nikainuka nikakaa. Nikajua nimefika hivi. Wakiana mkono hapa ndani ya mtu.
Amen.
Nikawagonga visawasawa. Wale wamenifunga.
Amen.
Heri hawangenifungua. Nikainuka nikakaa, nikashuka kwenye kitanda. Nikamwambia sikizeni, niandikieni fomu mpya, nitakuja Jumatatu kujibiwa.
Yes.
Wakaniambia wewe ni mjinga sana.
Shaya.
Tutakutoa hivi, nitaoza. Nikamwambia wacha nioze, lakini narudi Jumatatu. Oh, ninaongea na ujasiri wangu.
Amen.
Wakaniambia utoka hapa uende na usirudi hapa tena, uende kabisa. Nikawaambia sawa, hata fomu wakaninyima. Nikaishuka nyuma, nikampata yule mama. Yule mama, ile picha niko naye kwa simu yangu, akaniweka bandage kubwa namna hii, akaniambia mimi heri utolewe jicho, lakini huwezi mzima. Nikachomoka, nikaondoka, nikaja kwa nyumba, nikaenda kuoga, nikanua macho hivi, mara ya kuzuia, mara ninataka kuhubiri, sitaki kujua.
Amen.
Nikakuja kwa nyumba nikaoga. Nilipoweza kuoga ile kitu ikaingia maji ikaanguka. Nikasema nikajaribu kuweka ikakataa, nikaeka poto ya maji. Nikachukua ile macho ile nikaweka kwa macho. Ninaona na kajicho kamoja. Sasa kuangalia wakati ninapoumia. Na watu wako uwanjani wanalia. Wamama wanalia machozi. Yuko wapi mtu wa Mungu, yuko wapi? Hapo ni saa 10 imefika. Nikatokelezea nikaingia uwanjani. Watu walioniona wakashangaa. Watu wakapiga nduru ya Bwana. Maana mtumishi wa Bwana ameingia. Nilipoingia sikuonyesha udhaifu nilionao. Nimeoga, nimeng'ara vizuri. Kama kiongozi huwezi kuonyesha udhaifu wako mbele ya watu wako. Hata kama kuna mwisho, wacha kuvunja watu moyo na kuongea hatuwezi kula, tutakula vile Elisha aliongea.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Ibada ikaanza, nikacheza kitu. Ninaumia lakini najikaza kwa damu ya Yesu. Nikasimama kwa madhabahu, nikahubiri Injili. Nikumbuka hiyo crusade ndio nilipata mama yetu pale kwa kona. Yule mama unamuona hapo nilimpata kwa crusade. Hiyo crusade ndio nilipata babake papa. Babake papa alianza kunibebea vyombo na hiyo tuktuk. Akisema nimekuja nimesikia injili yako. Na wengine na wengine. Haleluya.
Amen.
Nikamaliza kuhubiri. Nikaenda nyumbani nikaja kukesha. Wakati nilipokesha kurudi nyumbani, jicho imekataa kufunguka.
Yes.
Nikachukua maji ya majani nikachemsha, nikatengeneza ikawa moto, nikaanza kuichoma jicho, nikachoma nikapangusa. Baada ya kumaliza nikaanza kuonekana kama ina kitu kinalia chochote. Nikaja hapa nikakusanya vyombo, nikaenda kwa uwanja, nikahubiri Injili, watu wakaokoka. Nikarudi nyumbani. Usiku wa leo nililala hapa. Ikipofika Jumapili, wacha nikwambie mpendwa, kwanza hiyo Jumamosi ndipo ameanza kuhubiri, nikaona nilipofika chini nashuka ngazi, nikaona kitu kama kamwangaza kanatokeleza kwa hiyo kitu, nikaona kwa mbali Nikapotea, nikajua jicho langu litarudi. Nikasema kama Mungu ataliponya jicho, hata watu wanitumbukane, waniambie wasiniambie, waniite majina yote, nitakutumikia. Nakumbuka mahali ulinitoa. Nilipomaliza Jumapili nikahubiri, ilipofika saa 5 ya usiku, sasa jicho linataka kutoka. Nilianza kulia kama Shekemu wangu akiwa mgonjwa. Nililia majira yote nikamaliza, lakini Mungu ananiambia wewe lia, lakini utahubiri. Nikalia hapo, ndo nilitoka nikaenda mahali kwa maji. Ndio mtu akaniambia nenda pale kuangalia macho. Yule muhindi akaniangalia akaniambia, hili jicho lako linataka White House. Nikamuuliza White House ni wapi? Kule makaribia mwa Makadara Road. Kumbe si Makadara, ni mbele ya Makadara. Haleluya.
Amen.
Nikaenda pale wakanipima, wakanichunguza. Kumbe ile hospitali ya Wakristo wapendwa, walinitia moyo. Wakati niliingia wakasema, Pastor Mutanda, don't worry, Mungu yuko pamoja na wewe. Kama umeumia, kuna uwezekano wa jicho lako kuona. Wakanitia moyo. Aliponiambia nikamwambia mzee, Yesu nipatie maji nikunywe. Wacha nikwambie, nikaleta maji mengine inakaa kama iko na ndimu ndani, maji mengine baridi mazuri, yaani ni vyakula vya wachungaji ni vitamu sana. Nikakula nikasema nikalia hapo, lakini akaniambia toka, kuna mwingine anaingia. Nikapewa siku 3 na Panadol. Niliporudi siku ya 4 kwenda kuangalia, walinidunga sindano inakaa kama microphone.
Amen.
Na ule mama alikuwa ni jamani, mama ni wazuri, lakini pia tena mama akaniambia unataka kupona au unataka? Nikamwambia nataka kupona. Fungua macho. Fungua macho, fungua macho. Unapo pekundu hapo. Na akaingiza hiyo sindano hapa. Na akaingilia, na akaidunga ikaenda, na akawacha hapo na akarudi nyuma. Na unajua nimefunga mikono kila mahali, siwezi kutingishika. Nikasikia hapa kuna Mungu ameniacha. Mungu ameniacha jamani. Maana hii uchungu naosikia, kumbe Yesu alisikia uchungu akipigwa misumari. Nikatumia ile sindano. Nikasema mama yangu, mama. Nikajaribu nikasahau kuita Yesu. Mama, mama, mama.
Amen. Amen.
Maana mkono haiwezi kuinuka, imefungiwa uchi. Imefungwa imenyamaza. Sasa kupiga nduru kubwa, lakini sema kila kumbuka nasema mama, mama, mama. Na sindano imeingia, kila imeingia ndani, imetoka ile pepo imebaki juu. Yule mama anaenda, sio anafanya vitu gani? Anaenda anafanya vitu vyake. Ni naangalia kama macho kwa huruma. Katumbili akiwa kwa mtu akitaka kufa. Kana kuhurumianga mpaka uache kawa, lakini mama hakuniona. Nikanyamaza. Baada ya dakika 3 jicho langu upande wote umekufa kabisa. Hata unichune, hata unipige, sikusikii.
Yes.
Nikasukuma ndani. Kuna taa moja kubwa ikanimulika. Nikajua basi mimi sasa nimekufa. Maana hapa mimi nimekufa. Kitu kikaniambia fungua jicho moja, hiyo shilingi nzuri. Nikafungua, nikaona wale watu wamevaa nguo zingine, wenye miwani, wenye mavijiko, wenye kama masufuria. Mimi peke yangu nimebebesi mzee. Kwani mimi nini? Wakaniambia tulia. Kanipiga sana kila pande hii. Nikawa sasa niko tu. Jicho lile, jicho hili. Jicho ni kubwa kama hii kitu. Walipopiga ile sindano iling'oa hii kitu kutoka ndani. Hapa kulifunguka jicho likatoka ndani kalala hapa. Sasa kile mimi nilikuwa nasikia ni kama mtu anafanya. Yaani ni kama hivi nasikia. Yaani hata utakenye ni mwenyewe unatekenya kwa nguvu. Yaani kama kitu ya kidogo kidogo tu. Na wala. Nashukuru huyo mtu naye huyo daktari mwenyewe alikuwa mnandi. Akarudi akaomba. Nikasema wow. Kuna kuomba hapa kama kuna tumaini la kufufuka tena.
Amen. Amen.
Nikajitia moyo. Wakaomba wakamaliza. Sasa wanapiga tu story ya Mungu wakiongea. Wanapiga story ya Mungu na mimi niko pale nikanyamaza nimeenda.
Yes.
Nasema tu Mungu nisaidie.
Yes.
Mungu nisaidie. Hakika Mungu alinisaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikajikuta nimetoka hapa ndani. Hiyo picha iko hapa, ukija nitakuonyesha. Nikajikuta nimetoka ndani, wamenileta huku, nimetulia, wakaniambia amuka pastor. Nilitumia tu jina pastor, pastor amuka. Nikaamuka nikaketi. Wakasema lete pastor huko ndani. Yesu kwambia nilikula kitu gani? Mungu ndiye anajua.
Amen.
Amen. Nikatolewa. Watu wanajipanga, watu wanatoka Ukambani Kitui, wananipa 80,000 kwa jicho moja. Lakini mimi Only 10,000.
Amen.
10,000. Na wale watu wakaniambia, basi nenda uhubiri. Nakumbuka ule reverend aliniambia kitu kimoja. Kama umepita hili ndicho ninaona, hata mikuki ikaja haitakuumiza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Licha ya kwamba kuna wale walivunja moyo, wale walikuwa vizuizi ili sitoke, na waliofanya mambo baada ya kuumia wakapita kwa ule uwanja.
Yes.
Pastor anaendeaje? Umeumia macho wewe? Usijali. Na akaenda. Nikamwambia bado niko hai, Bwana yuko pamoja nami.
Amen.
Alinifuata kwa nyumba yangu ya mke wake, akanipa 1000. Nikamwambia mama chukua hiyo. Na pesa wewe chukua, mama chukua, sasa kuinuka. Mama chukua. Nilielewa.
Amen.
Target yao haijakamilika.
Yes.
Sasa nikamata hii ielewe. Haleluya.
Amen.
Mungu akanitoa huko. Macho yangu ikarudi sawa. Hata hapa kuna mshirika siwezi kuombea nani. Ako hapa. Aliambiwa nenda muone pasta. Alidungwa kisu akiwa kwa nyumba ya mshirika. Akaja anataka kuthibitisha kama ni kweli. Mshirika alipokuja akapima, hapa sioni. Mungu akamwambia ulikuwa unaletwa, ingia hapo. Na leo mimi ni mshirika wa hapo.
Amen.
Kuna vitu vinafanyika vizuri juu yako, lakini kunaye Mungu anaweza. Sema amen.
Amen.
Mtu anisomee kitabu cha Samueli. First Samuel 17. Ama tuanzie nyuma kidogo. 17 tuanzie 20. Hapo 20, 17 20.
Amen.
Nataka ulipate vizuri. Kuna watu walikuwa vizuizi kwa watu wengine. Twende kazi.
Samueli wa kwanza 17 kuanzia mstari mdogo wa 20, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti akisema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita.
Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile. Na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwenda Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa haja kujaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na komeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamjaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi wa Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utaendelea kusoma hapo mahali mpaka chini, uelewe kujua yale Mungu aliyafanya. Naongea na mtu katika kizuizi cha mema yako. Daudi, maandiko inasema alikuwa ni kijana mdogo sana, kijana ambaye alikuwa amedharauliwa, lakini alikuwa na ndugu zake wakina Eliabu. Watu walikuwa wanajiweza, watu walikuwa wanapigana vita. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alipokuwa anachunga kondoo, kulitokea mnyama mmoja anaitwa simba na dubu, wakaja kuja kukamata siku ya kichunga kondoo wake ambaye anachunga. Lakini Daudi alipotazama vile vitu hakuogopa, maana Daudi anasema Mungu alikuwa amekwisha kuchagua. Sema haleluya. Mungu alikuwa amekwisha chagua Daudi, na kuna watu.
Nyumbani mwa Bwana leo ulikwisha kuchaguliwa kukaa kwa njia sawa, lakini kuna mambo unapitia, hata walio mbele yako ndio wanakuvunja moyo. Biblia inasema ya kwamba Daudi alipokuwa ametulia, baba yake Yese akamtuma akamwambia, chukua chakula pelekee ndugu zako uone kama bado wako wazima. Maandiko inasema ya kwamba Daudi alipokuwa anaenda, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja jina lake Mfilisti, anaitwa Goliathi, alikuwa na jeshi lake. Inaongea na mtu unakijua, kuna watu wanaotisha maisha yako, kuna watu wamekuogopesha, kuna watu wanapigana kule ulikozaliwa, kuna watu wanapigana wewe kule ulikoolewa, kuna watu wanakufuatilia. Lakini maandiko inasema Daudi wakati alipokuwa anaenda, Wafilisti walikuwa wametawala juu yao, naye walikuwa wameinua mtu mmoja jina lake Sauli. Sauli naye Mungu hakumpenda, maana Sauli alikuwa mpiganaji wa vita. Maandiko inasema ya kwamba walipokuwa wanaenda, Daudi akasikia kwa umbali wakiongea vibaya. Ni kama nikupe mfano wa karibu, wakati unapotoka Mombasa, wakati umeshuka unaenda nyumbani, unasikia kwa kando watu wanasengenya mama yako, wanaongea vile mama yako anakaa, wanasema vile mama yako hafai. Lazima mpendwa, kuna hasira itakuja, utasema haiwezekani, hata kama mama yangu ni mchawi, yeye ndiye aliyenizaa. Daudi akasikia wakiongea kwa Israeli, wakitukana majeshi ya Israeli, wakiongea vile yako mabaya. Kuna watu wanaongea kwa mumeo, wanasema mumeo bila stahili. Kuna watu wanaongea kwa mkeo, wanasema vile alivyo na watoto wako. Watu wanaongea hata kwa pasta wako, vile anakaa. Wacha nikwambie, hivyo ni vizuizi vinasongeshwa juu yako, maana shetani ameona kule unakoenda, lazima atafute njia ya kukuzuia. Nami nimekuja kukwambia hawatafanikiwa juu yako, maana wewe ulichaguliwa na Mungu mwenyewe. Hata kama utayapitia, hautakufa, lazima utainuka kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Biblia inasema ya kwamba Daudi aliposikia maneno haya yakiongelewa, aliachilia vile mikoba alizonazo, akasongelea kutaka kutazama kitu gani kinaendelea. Daudi alipofika, maandiko inasema na kulikuwa na jeshi la Sauli, wakawa wanasema, angalia ule mtu vile anaongea, angalia vile anaongea, upendo atauweza. Lakini hawakujua kuna upako mafuta wa Bwana, kuna moto nyumbani mwa Bwana mchana wa leo. Ninaongea na wewe kama nabii kwa hii madhabahu. Wanajiona kana kama wao wamefika kinyume na wewe, lakini wakati wako utakapofika, utafika wakati umefikisha mwisho. Ile neno moja utakalolitoa ndio litakalo kuleta suluhisho. Ulifanye waseme, hatukujua kama inaweza kuwa namna hiyo. Kumbe mtu huyo ana heshima. Maneno yako utakayoongea ni yale Mungu ataweka ndani mwako. Maana walipozungumza maneno yale ambayo maandiko yanasema, Mfilisti alipoongea kumaliza, Mfilisti akainuka akazungumza. Ndio maana Sauli akainuka akasema, jamani, nikipata mtu anaweza kuua huyu mtu, nitamnawirisha huyu mtu, nitampa mali, hata nyumba yao itasikia raha, na hata binti yangu nitampatia apate kuoa. Hey, haleluya! Hakuna mtu ambaye ikiwa wewe ni mama huko duniani wanasema utaolewa na mwana wa huru, unasikia kuna nimeenda kukaa estate ambaye si ya kawaida. Kama wewe ni kijana unaambiwa unaenda kuoa mtoto wa huru, unajua hata kama una kondoo, lazima makondoo yatakuja yenyewe, maana unashikanisha mtu aliyebarikiwa na atakubali mwanao akae kwa maskini, lazima atakupatia mali.
Amen.
Halo, sema amen.
Amen. Amen.
Daudi akasema haya mambo ninayaweza, ndio maana nikakwambia hata waliozaliwa na wewe kwa tumbo moja wanaweza kukatisha maisha yako. Maana Eliabu aliyemwambia Daudi, ninajua kiburi chako, ninajua vile ulivyo na moyo wako wa kiburi, maana unataka kujifanya unajua, na wewe ni mtu usiojua vita. Sisi tunaweza vita, lakini tumeshindwa.
Yes. Amen.
Mwambie mwenzako kama umeshindwa ni wewe. Mwambie kama ulishindwa ni wewe, lakini mimi nitatoboa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Daudi aliponena mambo haya, watu wakampeleka kwa Sauli, wakamwambia huyu mwana
Yes.
Oh.
Amen.
Mfalme akauliza, mwana wa nani huyu?
Yes.
Watahitaji kujua baba yako, hata kama alikuwa na nguo, hata kama alikuwa na chochote, lakini kwa muujiza wako ulionao utasababisha uulize, huyu ni mwana wa nani?
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Amen.
Huyu ametokea wapi?
Yes.
Daudi akamwambia mfalme, nitaenda. Mfalme akampromise Daudi, nitakupa bibi yangu kapata kuoa, nitakupa mali zote unapotaka.
Yes.
Daudi akapotoka akamwambia, hauwezi pigana huyu mtu. Daudi akamwambia, naweza mtumishi wako, naweza. Huwa na sababu, huwa na ushuhuda mbele ya Mungu wako.
Hallelujah. Amen.
Ukiulizwa ni kitu gani ulifanya kanisani, sema ni mimi niliye sipika, ni mimi niliye fani.
Amen. Yes.
Una ushahidi wa kutosha mbele ya baba yako. Huwa na jambo la kujivunia, huwa na mambo ya kuambia watu, nilikuwa hivi na hivi, nilikuwa so and so, lakini leo Bwana amenibariki. Ninatembea na mtu anayeenda mbali. Haleluya. Mtu asidharau ujana wako, mtu asidharau mama wako, mtu asidharau kuita baba. Wewe ni mtu wa maana, onyesha Mungu matendo yako.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Na wakati ilifika, mtu mmoja akanivunja moyo. Wapendwa, kutumika madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu inalipa.
Yes.
Nilianza kumtumikia Mungu nikisukuma mkokoteni.
Yes.
Nahurumia watu wanasema hakuna. Nahurumia watu wanasema sasa hivi na vile vitu ni kidogo sana, vile mambo ni mengi. Wachana hiyo mambo. Hata ukiwa na vikubwa huwezi ukafanya. Mimi nilikuwa nasukuma mkokoteni hapa Kongowe, naenda mpaka Kigoma, natoka kwa nimenunua viazi tano, mabebe kama maliko nimejaa sana, ninanunua sukari, nanunua na vitu napeleka kanisani. Kila Friday watu wanapika chai, wanakula na viazi wakimaliza kesha. Kesha ilikuwa inajaa, maana Yesu alisema ukweli, wengine wanafuata za mikate.
Amen. Yes.
Watu wanakuja kwa makanisa tofauti, maana wanajua tukimaliza ibada chai na viazi tutakula. Mtu anatoka hapo na kujipangusa macho na kuingia kazini. Sikujua ni mbegu naipanda, sikujua Mungu atanifanyia jambo.
Yes.
Nilipokuwa kitandani mahali pale, niliuliza Mungu, nilinunua viazi tangu kanisani, watu walikula, watu wakapona, kwa nini mimi uniache leo? Hakika Mungu alisikia. Kuwa na jambo la kujivunia. Daudi alimwambia Bwana mtu wake ya kwamba nimeua dubu, nimeua simba mtumishi wako, na huyu mwanadamu hataniweza. Haleluya! Kuwa na jambo la kumwambia Mungu.
Amen. Yes.
Mtu anakuuliza unaenda kufanya nini? Utamwambia kitu gani?
Yes.
Daudi akamwambia huyu jamaa, mimi mtumishi wako niliua dubu peke yangu, nilishika na kinalikata. Simba akaja akamwona ndevu zake, nikakamata ndevu nikararua, nikaweka.
Amen. Amen.
Huyo akaangalia akamwambia, kijana, wewe si mtu wa kawaida.
Yes.
Ushuhuda wako wenyewe unaonyesha wewe ni mtu wa shujaa. Hakuna mtu anaweza kuua simba peke yake. Hapa Kenya wanajua watu wanauana simba ni Wamasai. Hao ndio watu wanajulikana kuua simba, wanajua. Lakini ukimwambia Mluya wala Mjaluo, Mjaluo mwambie kuokota mawe ya kupanda kwa briefcase. Wakienda kukutana kwa Ulaya na CFC. Hapo ukini utapata kupokea donasi ni shule. Lakini Mluya naye akikumshika mfeni, watakufanya maneno. Na Mluya kutoka hapa anaweza kwenda kama hapana baisikeli. Unaona Mluya kwa baisikeli yake akosi pembe la kinyuma. Anakuja akiwa tayari akijua utambariki. Ukimwambia kule chakula anaingia kwa mfuko wake. Anachomoa pembe baka anaweka. Ndio maana ulikuwa unaona Baba Shirandula alikuwa na baisikeli na mfuko zake amebebana kujitayarisha na kule anakoenda. Mtu asema haleluya. Jitayarishe na vile ulivyo navyo, jitayarishe kwa Mungu wako ili ukubalike.
Maana Daudi alikubalika mbele za Sauli kwa sababu alionyesha vitu vyake, wakampa mavazi yake, akajaribu kuchomoka akashindwa, akamwambia mtumishi wangu, wacha niende na nilivyo, naye Mungu atanitetea.
Amen.
Unajua kuna wimbo unaimba hapa, kila mjajua maana ya huyo wimbo, hamjajua. Ungelijua huyu Mungu naye mwabudu. Nasema ninamwamini huyu Mungu, ninamwamini kule nakoenda hata nifikishe salama.
Amen.
Mtu aseme haleluya. Kule nakoenda mtu atasema amen. Kule nakoenda watu watasema kuna Mungu anaweza. Sema amen. Maana huyu Mungu huyu Yesu alishinda mauti, alishinda kaburi, alishinda Ufarisayo. Masadukayo walipoinuka aliwaambia mtaniweza, mtanigonga kwa mwili wa juu, lakini wakati utakapofika nitaamka tena. Wakati ulipofika siku ya tatu akawaambia tutakutana Galilaya, tutakutana yuko huko. Wakati walipokuwa wanaenda kaburini, wanamkuta jamani kule, wanamwambia mnamtafuta aliyefufuka kati ya wafu, ako wapi? Aliwaambia mkutane Galilaya, huko ndiko aliko, anahubiri habari njema. Sema hivyo ndivyo wataongea. Waulizane pale kulikuwa Ojira, Ojira amelikika, lakini amefika. Ulidhania kama kwa hata kuja ni mtu aliyejitoa kufanya kazi ya Bwana. Ukijitolea kutumikia Mungu, hata wakikupiga vita hawatakuweza.
Yes. Amen.
Sema amen. Daudi akatoa yale mavazi, maandiko yanasema akateremka kwa kijito cha maji, akaokota mawe mazuri matatu, hiyo ni vipawa vitatu.
Amen.
Cha kwanza, hamuelewi. Cha kwanza sema mchungaji,
Mchungaji.
sema mchungaji,
Mchungaji. Engineer.
mwalimu, mwinjilisti, mtume, nabii.
Nabii.
Daudi akaokota na akaweka kwa mfuko wake. Haleluya, Bwana wa mabwana.
Yes.
Angalia mtu aliye mwambie usinione vile unavyoniona kwa leo. Ongea na mtu ukiwa serious kwa uso. Sema amen. Kuna mambo Mungu anataka kuyafanya na kuna mambo Mungu anataka kuyabadilisha na kuna mambo Mungu anataka kuinua kwa maisha yako.
Yes. Amen.
Kuna mambo Mungu anataka kusababisha jamii yako isiwe ya kawaida kupitia ndani yako.
Amen.
Daudi aliposonga, maandiko yanasema Mfilisti akajua ni Sauli atatokelezea na jeshi lake. Unajua kuna kitu kibaya ukutana na mtu ambaye huwa anakupiga siku zote mpaka anakuangusha mweleka chini, unalilia pale chini, mama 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 mama, watu wakuja wakusaidie, lakini siku mnakutana unakaa kana kama hutaki kujua, anakuangalia rushwa, anakuangalia. Nilikwambia siku moja mimi nilipigana na watu, nilikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Kariuki, alikuwa ni Mluya, lakini kichwa chake kilikuwa kinakaa kama kichwa cha jogoo ya jogoo, kinakaa kama kinakaa pembe namna hii. Sasa tulikuwa tunamuita Kariuki, kichwa cha jogoo, tulikuwa tunapenda kumchokoza, lakini kijana kwa mkono si kidogo, alikuwa anatupepeta kisawasawa. Afadhali mimi naongea, lakini wewe huwezi kuongea. Wewe ulikuwa unapigwa hata mpaka unafuliwa nguo, lakini jamaa alikuwa anatutandika, tunaangalia unasema tutakimbilia wapi? Lakini siku moja nikaelewa kuna kitu kinafundishwa mahali, wanasema kaa namna hii, ukiisha namna hii, fupa namna hii. Oh my God, nikaenda nikajifundisha 1 2 3, nikarudi siku moja tukakutana kwa uwanja wa mpira, nikaanza kumtafuta makusudi. Wakati alipoenda kupiga mpira nikauweka, akaingiza mguu akatambuka. Alipoinuka kuinuka kuna tupa ngumi, kumbe najua kwa hapa, nikaepa. Akapita kafika, nikamwambia songa sasa. Waliokuwa naona mpira wakasema ndio, pita leo. Onyesha mtu. Pita leo, onyesha mtu leo. Maana wanajua nitatoroka. Wanaelewa nitatoroka. Lakini niliwashangaza. Wakati alikuja akajipanga, nikampa moja chini, nikampa ya pili tumboni chini, Nikipiga nikamgongea mpaka akalia vile mimi nililia mama, nikangoja aliye mama, akalia nyanya yake, akalia vitu vyote. Watu wanasema leo piga ua, nikamgonga. Alipoinuka damu zimejaa, hawezi kuangalia, anatembea tena hivi. Watu wakaniambia sasa unaenda kumtafuta, ile nyumba yenu itakuja kuchoma. Nikatoka mbio, nikaenda mpaka kwa nyanya yangu, nikalala huko. Kesho yake mama akaja asubuhi, njoo twende mwanangu, usiwe na wasiwasi. Jamaa tulikutana ikiwa naye na mama yangu, nikamwambia mbele ya mama yangu hautanipiga leo, tutapambana na wewe pia, si bado umefura macho. Nikamuingia moja chini, nikashika, nikakanyaga. Mama akaniambia usiue, piga tu lakini usiue. Nikafurahia mama yangu, maana alitia moyo. Akaniambia usiue, lakini gonga kisawasawa. Nikagonga mama akiwa kama rikari, alijifanya pita wacha tena piga piga, usiue, piga. Watu walipokuja ni akaniangukia, akajifanya ananivuta, lakini huko naye anamchuna wewe, ananisaidia vita kwa pigana. Ikiwa kumbe nimeshinda, hata wa leo akiniona ni rafiki yangu akufa na kupona. Sema amen. Hivyo ndivyo vinaendana vizuizi vya maisha yako. Kuna wakati nakuja nikafikiria ya kawaida, na kumbe wewe sio mtu wa kawaida. Lazima Mungu ubadilishe barabara. Ilikuwa ni barabara ya udongo, lakini concrete zikawekwa, unaenda kwa njia iliyo sawa.
Amen. Yes.
Halo.
Amen.
Uliza mwenzako, na wewe ulifanya nini? Wewe ulifanya nini? Mama Regina, ulifanya nini? Amen. Unajua watu ambao wamepigana mpaka alikuwa anakupiga na wewe mpige mshindi. Sasa anakuwa rafiki yako. Mpaka kawa anakuja kunichukua usiku, pita twende kwa muziki. Maana najua kupanga vizuri. Tunaenda kwa muziki, naona ataanza vita. Najua na ile nyumba nafunga ile boma na angalia angalia, najua ukimwona huko naingilia huko. Kila mtu anakujitazama usiku, juu mtu atakupiga na kitu gani? Mtu anaweza kumwacha anytime. Watu kwa mtaa wakanielewa. Wakasema Peter aongeange, lakini jamaa kumbe ni hatari. Nikajua sifa ni kile inaanza kutengenezeka. Nikakwambia siku moja babangu amenifuata, babangu akaja kinyume na akapiga mama yangu mbele yangu. Nikiwa kijana mdogo, siwezi kumpiga, akanishika sikio akanisukuma tena kwenda huko hata wewe. Nikaenda kanguka kwa miguu ya mama yangu. Na kukwambia ushuhuda wangu ambao nilipitia. Na kuonyesha mambo Daudi alinionyesha Sauli. Alikuwa shuhuda. Aliponishika masikio akanisukuma kwa miguu ya mama yangu. Nikaanguka majani kando kuja mama naye analia huko. Baba wako Mombasa. Lakini alipokuwa anafanya mambo yake, siku moja nikaja Mombasa. Wakati huo nakumbuka nilikuwa sitaka kwenda kanisani vizuri. Nilikuwa naenda madoadoa kama wewe. Sikuwa nakuja siku zote. Kama wewe unakuja madoadoa, hiyo ndio mimi nilikuwa nakwenda. Maana nilikuwa sijashika nguo ya Yesu. Vile wewe utashika unakuja leo, kesho utapotea. Lakini wakati huo nikarudi nyumbani. Wakati nilirudi nyumbani nilikuwa kwa vijana. Niko na karibu 21 years. Nimesimama ninaangalia huko. Naonekana kabisa kameanza kuchomokea kwa kifua. Naona mimi ni mwanaume. Naye mama akanicheka sana. Unajua baba yako hayuko hapa. Sasa wewe ndio baba wa hii ngoma. Ujionyeshe pia na wewe umekomaa. Ni kumbe mama alikuwa anaongea maandiko katika kitabu cha Timotheo. Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba unaposimama mbele ya hao watu usilegelegege. Simama mbele yao ukijionyesha Mungu amekuita. Mungu alikuwa anatumia maandiko. Ila yule mzee alipokuwa anapita ng'ombe ile kondoo akakuku yetu ikaingia huko. Akachukua jiwe akatandika kuku ikavunjika mguu. Akachukua kuku akatupa kwa mama yetu, akasema wajinga nyinyi hamna maana. Nikamwambia mzee, haujawahi ona radi ikipasua mti, lakini leo utaona radi ikipasua mti. Akaniambia wewe utaniambia kitu gani? Nikarudi nikamwambia ngoja nakuja. Nikarudi nyuma, nikaingia kwa nyumba nikachukua upanga. Simkati, lakini nataka kumuonyesha ya kwamba hii boma liko na mtu. Nikachukua panga na kulikuwa na fimbo. Fence zote zimekuwa ndefu namna hii. Sasa tunaona nyama. Nikamwambia utajua mimi ni nani. Na amekuja kichwa ameenda kwa fence na amenyamaza. Anasema kuja nikuonyeshe. Nikamwambia nataka kukuonyesha leo. Kama leo sitaondoa hiyo kichwa yako leo, haki kweli mimi si mzaliwa wa hii boma. Mimi nitakuwa labda ni wa nje ya ndoa. Lakini kama ni mzaliwa hapa, mzee leo nitakuonyesha. Mama akaniambia mwanangu wacha nifungwe. Nikamwambia mama, heri nifungwe kama heri uteseke kama nimefungwa. Sitawahi kuona watu wakikusumbua.
Watu wakikutetesa ni miaka yote wakikupiga, wengine walikupiga hata macho, wengine wakakugonga hata kichwa. Yaani naona nikinyamaza sitanyamaza, leo kitaeleweka. Nikarudi nyuma, watu wakawa wamesimama wametulia, wanamwambia wewe wacha watadai mambo na fulani, lakini mimi nawaambia leo mtajua. Leo kama mjaiona polisi ya Mugangu hapa, leo mtaona polisi imefika. Nikarudi nyuma, nikamwambia ngoja uone. Nikarudi nyuma, nikakuja mbio, yeye bado ametulia. Nimekuja na hiyo, alipofika penye alikuwa, akarudi nyuma, nikakata ile na ikaanguka juu yake na akachomoka mbio, nami nikasema mkamata, lakini sifuati, niko kwetu nimetulia. Kuanzia siku hiyo aliwachana mama yangu mpaka wa leo wajiita rafiki yangu, akisikia nikihubiri, maana anafanya mambo, alikuwa kasisi, anasema haya mambo jamaa anahubiri mimi mwenyewe, hakumbuki ile fedha nilipata, maana nilimtishia vile Daudi alisimama mbele ya Mfilisti akamwambia, leo utalijua umenikujia na vitisho vyote, lakini mimi nakukujia kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Utajulikana leo kunaye Mungu aliye hai. Sema haleluya. Hayo mambo ambayo yanakutesa moyo wako, unaweza kuwa na uamuzi mchana wa leo. Daudi alipofanya uamuzi, Biblia inasema ya kwamba akachukua ile komea yake akaweka jiwe la mchungaji. Kumbe mchungaji ni muhimu. Akaanza kuhesabu moja, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Biblia inasema akaiachilia ile jiwe lilipochomoka. Biblia inasema kwamba Mfilisti alikuwa amesimama, jiwe likapata kipaji chake, likagonga Mfilisti akaanguka chini. Daudi kwa sababu akachelewa, kanako kakaruka mbio. Kaliporuka mbio, maandiko yanasema kwamba akachukua ukubwa Mfilisti. Yaani nakwambia zile silaha wanazitumia kukuibisha wewe, hizo silaha ndio zitawaangamiza. Ukisoma Mithali 26 inasema kwamba walichimba mashimo kwa ajili yangu, lakini wanatumbukia wenyewe. Goliathi hakujua upanga wake ndio utamchinja. Daudi alitumia silaha yake na akamaliza ule mtu, akachukua kichwa chake akainua juu. Biblia inasema kwamba Wafilisti walipoona mambo haya, wote wakatoka mbio. Israeli walipokuwa wameogopa, wakawafuata mbio. Hata Eliabu akaanza kumfuata mbio. Walipoua Wafilisti, Biblia inasema wakarudi, wakaanza kuimba wimbo wa Daudi. Daudi ameua maelfu maelfu na maelfu, lakini Sauli aliua maelfu 10 tu. Maandiko inasema kizuizi kingine kikainuka. Sauli alisema kwamba nitakupa binti yangu, lakini watu walipoenda kuimba wakasema Daudi. Eliabu akasimama akasema Daudi wetu ni mdogo, lakini kana nguvu, lakini kalikuwa kanamzuia, anazuia Daudi asipigane vita. Sauli akainuka tena akasema nitamshindaje huyu mtu? Lakini nakwambia hata kama wataweka milango mbele yako, licha ya kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 ukisoma kwanza basi Biblia inasema licha ya kwamba limefunguliwa mlango mkubwa, lakini kuna wale wanaomzuia nisiingie katika mlango. Hawatakuzuia, wawezana na wewe. Mungu akishafungua mlango wako lazima utaingia. Wazuie wasizuie, wao ndio watakubeba kuingia katika huo mlango.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Daudi hakumaliza. Sauli akampa msichana wake.
Yes.
Ijulikane kama yuko Mungu hayupo, ijulikane kama Mungu hayupo, ijulikane kama yuko. Sema
Mungu.
Sema amen. Biblia inasema Sauli akamwambia Daudi, kabla sijakupa mwanangu, nenda kwa wale Wafilisti ambao ulipigana nao, nenda uniletee ngozi zao 200, nenda ushike mmoja, ukikata ukitaiuteka kwa gunia. Ili wanatuma Daudi kwa vita. Sauli anasema hata kama uliponyoka kwa Mfilisti, mwanangu atakuwa mtego wako. Kuna watu wamekupa vitu kwa mitego kwa maisha yako. Ukiongea wanasema nipe.
Ukiongea nakwambia vitu nakuja kwenye yako ni vyangu. Mimi nitakupiga nawe. Yaani mwenzako alikuwa nyumbani, ndugu yako ama dada yako amefika Mombasa, unampa sufuria, unampa mwiko, unampa hata kitanda, makabati nini. Yaani unataka siku zako kuinamia. Hata ukifanya unakana ukianza kuja kuinamia, nini nyumbani mama? Hakuna kitu kama hiyo. Mamangu kweli, mamangu yuko nyumbani. Usipokuja hata ujui kwa mlango. Fungua. Hata juu hujavaa nguo. Fungua haraka hivi. Nipatie vitu vyako. Tena kwa varanda, kwa jirani wanasikia, oh, kumbe vitu vyote alikuwa na msingi yake. Kuna watu wa aina hiyo.
Wako wengi.
Wanakupa lakini mitego juu yako. Sauli akapeana mwanao kwa sababu Daudi. Na akasema huyu atakuwa mtego wa kukamata Daudi. Hakujua. Hakujua. Oh. Mambo haya yafunuliwe watu kila mmoja. Mambo ya Mungu inafunuliwa wana wa Mungu peke yao. Hakujua Daudi amepewa mtu wa kumwokoa. Wakampa Milka. Daudi akaoa Milka. Wakapanga na baba yake. Na Yonathani alikuwepo, ambaye ni ndugu yake Milka. Akaenda akamwambia Milka, sikia, baba amepanga. Wanakuja kuchukua huyu, wanaua. Kuna watu watawekwa. Mungu ataweka watu wa kukutunza. Mungu atakuwekea ulinzi usio mwanadamu.
Amen.
Wakiona kana bado uko Shekemu, kumbe ibada iliisha, ulifika nyumbani.
Yes.
Wanakuwa njiani, wanakamata na polisi kafi na wakamata. Bwana, mitego yao itafanikiwa juu yako. Iwe ni baba mkwe wala baba mkwe, waende walale usiku kwa kifanya vitu vyao, hawatakukamata. Mungu atakujulisha. Oh my God. Kuna Mungu atakujulisha. Sema haleluya. Daudi akafanyiwa njama. Daudi akatekwa. Kuna wamama wako nyumba hii, huko katika ndoa, lakini mmetegeshewa. Kinapofanyika kidogo, naambiwa ukitaka uondoke uende. Mungu atakufungulia njia.
Amen.
Mungu atafanya mlango.
Yes.
Hiyo imefanyika ni mtego wako. Mungu atafungua mlango, utachomokea.
Amen.
Walipomteka Daudi kwa ule msichana, lakini maandiko yanasema Yonathani akamwambia Daudi, oh, shemeji yangu, sitaki ufe mapema, maana wewe ni mtu wa shujaa. Wakaweka maagano na Daudi, ukija kuwa mfalme usinyime nafasi. Yonathani akaongea na Daudi, na mpenda Daudi maana alithibitisha. Daudi alithibitisha kuonyesha ukomavu wake. Hata wakati Sauli anauawa, kuna mtu alikuja kuua Samueli. Akaenda kwa Daudi akamwambia, nimekwisha kuua adui wako. Daudi akamwambia, kwa nini umemuua masihi wa Mungu? Haimaanishi kwamba hata kama nimeanguka ya kwamba Mungu ameniacha kabisa. Bado kuna ujuzi wa Mungu juu yangu. Na Sauli aliposhika na ule mtu akaenda kwa Daudi. Daudi akamwambia, kwa nini umeua masihi wa Bwana? Ile upanga ule mtu alimuona Sauli, Daudi akaichukua naye akachinja ule mtu, akamwambia hiyo damu yako iende isifuate kizazi chako.
Yes. Amen. Amen.
Kuna vita vingine si ya kusaidia watu. Kuna mambo mengine ya mtu mwenyewe kubeba.
Yes.
Oh. Namwamini huyu Yesu.
Fikisha salama,
Ninamwamini huyu Yesu.
atanifikisha salama.
Sema amen. Daudi alipokuwa ametulia, akaambiwa nenda ukate mbuzi za watu hao, wewe ndio watahiri, nataka mbuzi zao niletee. Oh. Soma mstari wa 4, Samueli wa kwanza 18. Nataka mahali pafupi tu. Nataka nikuonyeshe hapo mahali. Lakini ukitaka utasoma mwenyewe nyumbani pole pole malize. Samueli wa kwanza 18 acha mstari wa 20 pale mbele. Chap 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 chap.
Samueli wa kwanza 18 mstari mdogo 20.
Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli, na neno hilo likampendeza.
Sikiza maneno haya.
Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamwoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake.
Yo.
Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Naye Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia, mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda. Haya basi, na uwe mkwewe mfalme. Nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni shani mimi kuwa mkwewe mfalme? Nami ni maskini tena sina cheo. Na hao watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, ndivyo hivyo alivyosema Daudi. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajilipize kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Filisti, na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwewe mfalme, na siku zilikuwa hazijaisha bado. Basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake, akaua katika Wafilisti watu 200. Na Daudi akazileta govi zao, wakampa mfalme hesabu kamili, ili awe mkwewe mfalme. Naye Sauli akamwoza Mikali binti yake. Sauli akaona na kutambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda. Naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Wakati huo wakuu wa Filisti wakatoka. Kisha ikawa kila mara walipotoka, Daudi akatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli, hivyo jina lake likawa na sifa kuu.
Sema amen.
Amen.
Umesema licha ya kwamba kuna kizuizi umekiruka, bado kuna vizuizi mbele yako. Wakapeana mwanao ili awe mtego kwa Daudi. Kuanzia leo, kama unatembea na mtu na alikupatia kitu, ni kiatu ama ni nguo ama ni kupeleka saluni, mpaka Mungu akupe pesa, mdanganye pole pole, mlete kwa saluni asongwe vizuri na unyamaze.
Amen.
Siku ataongea, mimi nilimpeleka saluni, mwambie kumbuka siku fulani na mimi nilikupeleka saluni, umemnyamazisha.
Amen.
Panga kwa panga. Daudi akamwambia Sauli, unataka nguvu za Wafilisti?
Amen.
Kama nimeua baba yako, watoto nitaua.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Daudi akachukua jeshi lake na akaondoka na upanga.
Yes. Yes.
Mtu alikuwa shida. Mwanaume kama uongozi chini na utairi kwa mfuko. Tena utafuta 100 mpaka 100.
2, 3.
Daudi akabeba akaleta mzee ndio hii.
Amen.
Maandiko yanasema Sauli akaanza kumwogopa Daudi.
Amen.
Akasema kumbe Mungu alikuwa anamtaka. Oh my God.
Amen.
Iko inakuja na mtu mmoja baada ya gari kulishukisha pale, nikamshika mkono. Nikamwambia iko siku yangu inakuja.
Yes.
Tutakuwa tunakuja hivi na gari tunapaka. Hakuna kurudi, inaondoka inaenda.
Amen. Yes.
Tunaiweka mahali petu.
Amen.
Ndio watu watasema hakika Shekemu ilikuwa na Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama utakuwa uko wapi, utatuona tukipeperuka.
Yes.
Na kwa maono nilionayo itaenda.
Hallelujah.
Wainuke wasiinuke, sitaki kujua.
Amen.
Sema amen. Daudi akaenda akachinja wale watu.
Yes.
Akaleta zile nyama mbele ya watu.
Yes.
Sauli akahesabu 1 mpaka 100. Akasema hakika huyu mtu si mtu wa kawaida. Naomba watu waongee kwako baba. Wanaona hiyo nyumba huwezi kuibadilisha. Lakini wasema hakika huyu mwanamke si mama wa kawaida. Ni mtu anayeona mbele.
Yes.
Wanaona kana kwamba hutafanya chochote. Walinidharau wakaniambia kwamba hakuna siku wewe unaweza kukaa Njia hiyo sawa. Wakanizungumzia maneno wakamaliza, wakasema hata wewe utatuambia kitu gani? Nikawa na brother mmoja alikuwa anafanya kazi kwa Wells Fargo, akaniambia my friend, huwezi kuniambia chochote, maana ilikuwa longi ya Wells Fargo, maana zilikuwa sina kitu chochote. Hiyo ndio ilikuwa longi yangu ambayo Sunday nikivaa najisikia niko sawa. Unajua vile longi za askari zilivyo, luksi moja inatoka hapa namna hii, inakaa alafu imekaa hivi, ingine iko hapa nyuma, ingine iko hapa kando. Sasa mshipi unaning'inia, lakini niko kwa ibada. Watu wakisema hainuliwe Bwana wa mabwana. Mimi siangalii longi ya askari, ninamwangalia Mungu akipepea kwa njia ya mawingu. Iko siku moja akaniambia, hata wewe ukahubiri namna gani, hata kuniombea huwezi kuniombea. Nikamwambia tu, iko siku moja Mungu atashuka. Akaona ni mchezo. Hii siku nilipofundisha nikahubiri, nikaitisha wingu la Mungu, niliona tu akianza kama na kisunzi, akianza kuenda namna hii, nikaambia sasa msimguse, nataka gonga hiyo kichwa chini ya jua, kuna Mungu wa mtana. Akapingirika akaenda. Nafikiri mtu huyo Karoli anaweza kumjua, anaitwa Robert Okombo. Alikuwa mjamaa anajua maneno yake, anaongea Kizungu ni kama alifika university, lakini mtu wa form 4 ukimwangalia hata wewe unaogopa. Ukiona Kizungu unasema mimi siwezi, wacha nirudi kule nyuma. Lakini wacha nikwambie, ni mimi na Kiswahili changu na Kibaluya changu nilipoanza kuzungumza, hata Kiswahili nikaongelea kwa Kiruya, wakaona nimeongea lugha kutoka mbinguni, kumbe naongea lugha yangu. Oh my God, Mungu anaweza badilisha maneno inayoonekana kana kwamba ilitafanyika. Lugha yako itabadilishwa kwa ufahamu wa Bwana. Sema amen. Lugha ikabadilishwa, watu wakaangalia wakajiuliza ya kwamba huyu ni mchanga ama ni nani? Lakini ndio nikwambie, hawakuacha kunichukia, waliendelea kunichukia. Maana Daudi hakuacha kuchukiwa, aliendelea kuchukiwa, akaendelea kuchukiwa. Lakini Mungu alipigana vita vilivyokuwa mbele yake. Mtu alitafutia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mahali pale, tuone hicho kitu Mungu anasema. Maana nataka niongee na mtu. Wakorintho wa kwanza 16 pale mstari wa 8. Soma hapo, nataka nimalizie. Licha ya kwamba milango mikubwa iko mbele yako, kuna watu wanapigana na wewe, lakini hawatakuweza, maana ni Mungu amekuchagua. Mpendo, kile unapigana nacho, wacha kuogopa kuanzia leo, hata kukufesi kwa macho. Niliposimama imara, nikamwambia Mungu tumefika. Mahali hapo ndipo nilimuona Mungu. Korintho wa kwanza 16 mstari wa 8.
Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 18. Maana wameniburudisha roho yangu na roho zenu pia.
Yo.
Basi wajueni sana watu kama hao. Makanisa ya Asia wawasalimu, Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa liko ndani ya nyumba yao. Ndugu wote wawasalimu. Salimianeni kwa busu takatifu. Hii ni salamu yangu Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa.
Ngoja kwanza, wewe unasoma kitabu gani?
Maranatha. Wakorintho wa kwanza 16
Hiyo. Sio hiyo, sio hiyo.
kuanzia
Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 8.
10.
16 mstari wa 8.
Amen.
Mimi ndo najua ile nani. Sio hapo.
Wakorintho wa kwanza, samahani, Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 8. Lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Sema amen.
Amen.
Paulo anapoongea mambo haya, alipoenda kwa Efeso, alienda kuhubiri habari njema na akakubalika, mlango ukafunguka, lakini hakukukosa watu wa kumzuia. Kuna watu hapa walikwisha wekwa kiwango cha juu. Kuna vitu vinasimama kuwapinga na kuwarejesha chini. Nimekuja kukuambia usikate tamaa. Paulo anasema mlango wangu umefunguka, njia zangu zimefunguka, amani yangu niko nimeiona, Lakini hakukosi watu wa kando wa kina Filisti, hakukosi Sauli wa kupinga. Wewe usiangalie wakina Sauli mbele yako, usiangalie wale watu wa kweli kile walifanya. Wewe angalia Mungu wako ulichofanyiwa, maana mlango umefunguka, mlango wa kupaa na kupenya, mlango wa kukupeleka kwa mataifa, mlango wa kukuweka kwa nchi mbalimbali. Ili upate. Anasema mlango wangu ulifunguka, mlango wangu ulifunguka, mlango wa mtu leo umefunguka, mlango wako umefunguka. Sio wewe Mungu anaongea na nani, lakini wanaokupinga wako na wewe usiwaangalie, usiwaangalie. Maana Mungu akisema utang'oka, utang'oka, hata kama wakwenda wakufanikiwa. Yako mlango imefunguka, yako mlango itaenda. Fanya vile Daudi alifanya. Wewe jipe moyo wa ujasiri. Alisema ninasikiliza, waliua mama yangu, waliua baba yangu, ni ugonjwa gani ulioua? Sitaki kujua. Kile nataka kujua nitapewa kitu gani wakati nitasimama na kufanikiwa nchi yako. Sema haleluya. Mlango wako funguliwa mkubwa. Kile unachotamani leo, kama ni operation walikuwa wanapanga kupeleka, hiyo mlango ifungwe, hiyo mlango uzima utobolewe huko. Kama ni kuinuliwa mahali, milango yako ifunguke. Kwa baraka zako kama zilikanyagiwa, leo zitafunguliwa. Naongea na mtu leo, kama ni simu utaipata, hiyo kazi unataka unaifanya. Sema haleluya. Hautalala siku zote wakikutembelea, hautalala siku zote wakiona hufai, hata kama watakutoroka wewe, jana wao, vita vyao havitakubabaisha, vita vyao havitakunyima maisha. Tokea mahali.